Dawa kinga kwa ajili ya minyoo na kichocho. Sisi wilaya ya Bunda tuko kwenye wanapata changamoto ya kupata minyoo na kichocho, na ndio maana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kufanya zoezi hili nchi nzima, na hili zoezi la muda mrefu, karibia miaka 5-6 tulikuwa tunafanya. 2017 tulifanya, 18 mpaka leo. Lengo ni kuhakikisha kwamba hatuugui magonjwa ya minyoo na kichocho. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kuna dhana imejengeka, baadhi ya wananchi wanasema hii dawa kinga ina madhara. Tunaelewana jamani? Na wengine hata hawajaja shule leo. Kwa hiyo natoa agizo, mwalimu mkuu, orodhesha wote na watendaji, afisa tarafa yuko hapa, wale wote ambao hawapo, watoto hawapo, watafutwe waweze kushiriki. Kuna sheria ipo ya kuhakikisha kwamba kila mtu anashiriki mambo ya afya, sheria ya afya, Public Health Act nafikiri 2004, ambayo inazuia jambo la kitaifa likifanyika mwingine kukwamisha, kwa sababu sisi tunakinga, tunazuia, wengine wanaendeleza maambukizi. Hilo wazo hatukubaliani nalo, na ndio maana mimi mkuu wa wilaya nimekuja kuzindua, kusisitiza umuhimu wake. Kwa hiyo na hili ni kwa shule zote za mji wa Bunda na wilaya ya Bunda ambao hawapo, lazima wakatafutwe na waweze kuchukuliwa hatua na wao wapate hii dawa kinga. Hii sio hiari, ni lazima. Sawa ndugu zangu? Ni nini? Ni lazima. Dawa hii haina madhara. Ndapata changamoto ndogo ndogo, lakini sio ya kutoa uhai wa mtu. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na hofu, na sio mara ya kwanza. Au nakosea ndugu zangu? Lakini nawashukuru na ninyi wazazi kwa kuja kushiriki, na mmeleta na watoto wengine kutoka majumbani. Hii tunawashukuru sana, mnaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na afya njema.